Hatimaye ankali anaitwa Shamte bana, uncle ametusurprise sana wengi sana hii siku ya Valentine. Kwa wale ambao mlikuwa karibu na page ya Uncle Shamte, mtakuwa mmekuwa very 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 surprised. Namaanisha huyu ni yule tunayemfahamu kama mume wa Mama Dangote. Wengine siku hizi wanasema aliyekuwa mume wa Mama Dangote, kwa maana ni kama hizi vitu zimefikia tamati bana. Ankali, kuna hili tukio ambalo amelishare, nitakujuza tu kusithame sana bana, watu wanapendana kweli kweli. Najua ulikuwa unajiuliza pia kwamba imekuwaje kwaje kwenye Valentine hii Mama Dangote hajaposti chochote kuhusiana na Uncle Shamte, haja share zawadi za birthday, hajaonekana akiwa na mjomba. Ndio kwanza Diamond Platnumz amechukua nafasi ya Ankali kwa sababu Simba aliweza kutoa, alituma zawadi kwa Mama Dangote na Mama Dangote akaweza kuishare pia. Lakini hiyo time Ankali yeye alikuwa anashare video clip akiwa na mrembo mmoja hivi hapa hapa Dar es Salaam. Bana, dunia ndogo, wanasema mtu mmoja hawezi kujaa, wengine wanasema dunia pana. Bana, matukio yako mengi kweli kweli. Sasa da Ankali, nimewahi pia kuzungumza kwamba moja kati ya jambo ambalo mimi kama mtoto ambaye nina mama pia sidhani kama ni vizuri kwa age ya Mama Dangote, at least Ankali Shamte, kwa sababu ni ukweli tutaongea sana, lakini kwa upande wa mwanamke kubadili sana wanaume huwa kuna CV hazikai vizuri. Yani tutadanganyana sana, lakini ukweli utabaki kuwa hapo tu kwamba huwa haifanani. Yani unafikiri ni kuna ubaya mkubwa sana kati ya Mama Dangote leo kuonekana na mwanaume mwingine kuliko Uncle Shamte kuonekana ana mwanamke mwingine. Sio kwamba na entertain hizi mambo, lakini muda mwingine tunajaribu tu kuweka uwazi wa vitu vilivyo bana. Wewe mwenyewe unaona kabisa ni nani ambaye kwa upande wake CV inakuwa haieleweki. Age ya Mama Dangote ukizingatia pia na ilivyoenda, ukizingatia pia na mtoto mkubwa aliye naye ambaye ni Diamond Platnumz. Otherwise kama Mama Simba sasa hivi ataamua kuwa na mahusiano ambayo ni private. Lakini kwa taarifa pia nyingine ambayo naifahamu mimi, kwa age ya Mama Dangote hata kama ataamua kwamba sasa mimi nibaki kuwa single nilee familia yangu milele sasa hivi, sioni kama kuna ubaya kwa sababu girls, wanawake kwa ujumla wako na energy kubwa sana ya kuhandle ama ya kuvumilia mambo ya mihemko haya. Unajua kwamba sio lazima uwe sana na mtu wa kuwa unakutana naye sometimes, tofauti na watoto wa kiume, kutoboa wiki tu inakuwaga ni changamoto. Sasa I think like nimekumbuka pia kitu, nakumbuka Zari the Boss Lady aliwahi kuongea pia hivyo kwamba kwa age alionayo yeye anaona sasa hivi hana muda tena wa kuolewa ama kuwa na mwanaume wa kuoana ama mahusiano, japo alisema kitakachofanyika ni kwamba hawezi kukosa yule mwanaume tu angalau wa kufarijiana. Nadhani ulikuwa umemuelewa na maanisha nini. Bado Zari ni sio mama kiivo kusema anaweza akawasha moto wa kuwa single au vipi. Kwa hivyo alisema anakuwa angalau basi na mtu, lakini alikutana na Shakibu mzee wa chanja janja. Mapenzi yenyewe unaambiwa upofu bana, kashikwa pazuri Zari the Boss Lady akaona no brother, sisi tunaweza kuanzisha safari moja, maisha yakaendelea. Hapa ndio Waswahili walisema usitukane mamba kabla hujavuka mto, si ndio eh? Mimi na enjoy kinoma noma kuona naitazama Hot Chamber hapa Good Vibe kutokea mjengoni. Ankali bana ameshare video clip hii siku ya Valentine akiwa amemletea zawadi nzuri sana mrembo mmoja hivi huyu hapa ambaye inasadikika sasa kwa mujibu wa taarifa zilizopo. Sijapata zile asilimia 100 100% kwamba niseme ndio hivyo, lakini ameshare hii video siku ya Valentine akipeleka zawadi hizi za maua kwa bidada huyu hapo ambaye jina lake pia tunaliweka kapuni. Yeye bado hajapenda kuwa mtu wa mitandaoni. And then atakapokuwa ready to mingle utapata jina lake pia hapa hapa mjengoni. Unafikiri kama Ankali amejipata kwenye penzi la huyu Bishosti, nini unacho cha kumshauri? Arudi kwa Mama Dangote ama move on aendelee na maisha yake? Mwanangu kwenye comment anasema Ankali ameshachuma vitu vyake na amedisappear. But juzi tuliona Ankali alituonesha moja kati ya muamala wake ambao aliufanya akimtumia Mama Dangote milioni 5 ya matumizi. Kitu ambacho tunajiuliza, hili ni drama la aina gani ambalo wanatuchezea hawa wanetu? Kama umenisikiliza vizuri, nimesema hii inatupa ukakasi wa sisi kuprove 100% kwamba Ankali yuko na new peace in town au vipi? Kwa hivyo Tumeze mate kwanza, tusubiri kama alivyotuambia Diamond Platnumz alipoachana na Zuchu juzi, alisema muwe na tabia ya kuhifadhi maneno au kuwa na subira, watu hurudiana bwana. Mimi ni Samba bana, hapa ni Hot Chamber.